Alladhi man tawakkala alayhi bisidq niyyati kafahu wa man tawassala ilayhi bittiba'i shari'ati almuhammadiyya qarrabahu ilayhi wa adnahu wa man istansarahu ala a'daihi nasarahu wa tawallahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ayyadahu Allah bil mu'jizati al bahirat alladhi arsalahu khatiman lil anbiya'i wal mursalin wa hadahu ila siratil mustaqim liyunqidha an-nasa minal jahala wadh-dhalala wa yahdiyahum ila tariqil mustaqim bil adillati wal barahin bil ayatil bayyinat. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallim tasliman kathira ila yaumiddin. Amma ba'd, faya ibadallah. Ama baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallah. Kwanza kabisa ninawahusieni nyinyi na vile vile pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu tukimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo tutakapoweza kufanikiwa fi dunia wal akhirah, katika hii dunia tuliyokuwa nayo na vile vile kufanikiwa kesho akhira, kwa sababu ya ule ucha Mungu tuliokuwa nao. Na bila ya ucha Mungu basi hatuwezi kufanikiwa chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe keshasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo wenye kufaulu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama tunavyoiangalia hutuba yetu ya leo imekita zaidi katika kutawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile na jambo lingine kuhusiana na suala zima la salamu. Salamu ni kitu gani? Ina maana gani? Inatekelezwa vipi? Yote hayo ni mambo tunatakiwa tuweze kuyajua, kwa sababu asa ukaliona jambo ni dogo, kumbe likawa ni kubwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, msinyongeshe, msidogoshe katika wema kitu chochote. Usione hiki kitu ni chema kinakupatisha thawabu ukakidogosha, na hasa kitu kingine utakavyokidogosha basi kikakupatia madhambi kwa kule kukidogosha kwake. Ndugu zangu Waislamu, man tawakkala ala Allah fi kulli umurihi ma'al akhadhi bil asbabi kafahu wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu inna Allaha balighum amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Ndugu zangu Waislamu, mwenye kutegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake yote, kila jambo anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamtegemei mtu yoyote.
Pamoja na sababu mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yule mwenye kutawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atosha kutegemewa. Ndugu zangu Waislamu, usijaribu kumtegemea mtu katika maisha yako au katika kitu fulani. Wewe jitegemee wewe mwenyewe binafsi. Ndio mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallama asema izhadu fi dunya yuhibbuka Allah, ipe nyongo dunia atakupenda wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazhad fima inda nnas yuhibbuka nnas, na vipe nyongo vile vilivyoko mbele za watu, basi watakupenda watu. Lakini ndugu yangu Muislamu, ukakaa sasa wamtegemea mtu, kula kwako sijui kitu gani, kila kitu wataka ukamuombe mtu, wallahi mtu atakuchukia, hawezi kukupenda. Na kama atakupenda, lakini atakupenda kwa kukudharau, atakufedhehesha. Na Muislamu hutakiwi uwe dhalili. Muislamu unatakiwa uwe na irdhu, ujenge irdhu yako. Irdhu ikiwezekana kuijenga, ijenge hata kwa mali, lakini heshima yako usiishushe kwa mtu. Binadamu akushushe hadhi kisa unamtegemea yeye. Ukiwa una shida ya buku 10,000 shingapi, basi waenda kumwomba yeye, atakudharau. Tawakkali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nina shida zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naomba unitatulie shida zangu. Tumewekewa suna mbalimbali za kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuweza kutatua shida zetu, lakini sisi tunazunguka natakafafuna ala nas, tunazunguka kwa watu tunawaomba hiki na kile, mwisho wake wanatudharau. Usijinyongeshe, usijinyongeshe ndugu yangu Muislamu. Tawakkal ala Allah, wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, mwenye kutegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atosha peke yake. Na acha nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Muislamu, kila kitu Mwenyezi Mungu kashakikadiria. Kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakikadiria. Sasa wewe ukajitahidi kuwanyong'onyea watu, kuwanyenyekea watu, wakupe vile walivyokuwa navyo, kesha wakakudharau, lakini hakitopituka kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokuandikia. Kwa nini usijenge heshima yako? Akuheshimu mheshimu. Ndio katika ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, mwenye kukufanyia ubaya na wewe mfanyie ubaya ule ule. Itakusaidia nini? Ni nani aliyekusaidia wewe katika maisha yako yote? Zaidi utabakia tuwe ni dhalili, ni mtu mwenye kudharauliwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah Allah, tutawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba atatutekelezea mambo yetu, ndiye atakayetutengezea mambo yetu. Lakini mwanadamu hata akakutengenezea bado atakusema. Japo kuna aya mbalimbali zimekataza, la tubtilu sadakatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa kusengenya na maudhi mbalimbali. Lakini bado mwanadamu hawezi kusikia. Mwanadamu atakudharau, mwanadamu atakudhalilisha, mwanadamu hatakuheshimu kwa sababu unategemea kula kwake yeye. Usitegemee mtu, usimtegemee mtu ndugu yangu Muislamu. Tawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakupa kile unachokitaka.
Salamu. Nini maana ya salamu? Kwa sababu asilimia kubwa ya wetu twaitamka salamu tu, lakini hatuelewi salamu ni nini. Salamu ina maana gani? Salamu ina mwenendo gani? Mwingine utakuta sema salamu alaikum. Kila mmoja atamka vile salamu inatamkwa assalamu alaikum au salamu alaikum. Weza kutia hiyo alfu na lam na pia weza usitie. Kwa sababu kwa nini salamu? Salamu hii ni dua, ndugu yangu Muislamu. Tuangalie hii maana halafu tutakuja kujua. Qala al-Qurtubi, amesema al-Imamu al-Qurtubi asema wa maana salam sallamkumullah fi dinikum wa anfusikum. Maana ya kuambiwa assalamu alaikum, maana yake ni kwamba amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe kwenu nyinyi katika dini yenu pamoja na nafsi zenu. Muwe na amani, uwe na baraka. Na ndio maana hata katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia, ukitaka baraka we, kama wataka baraka, unapofika pale nyumbani kwako basi watolee salamu, wallahi kutakuwa na baraka kubwa. Salamu ni dua. Utakuta watu wanazunguka kutafuta dawa mbalimbali, aombewe dua, matatizo amemzidi, mashallah, kasahau salamu, na pengine atasalimiwa hiyo salamu, sasa kutakiwa hiyo amani hatorejesha. Na ili hali wanazuoni wanasema kusalimia salamu ni sunna, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa yani, kabla hujamwanza wewe salamu basi acha kuanza. Wengine walikuwa wanamvizia kabla hajajitokeza amsalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam ili Mtume asije akamuwahi. Sasa kuna swahaba alifanya hivyo, vile anakurubia mlangoni atakamsalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kesha salimia asalamu alaykum. Sisi twaichukuliaje salamu? Na pia tupate kwanza tarikhu salamu. Tarikhu salam, tarikhuha min ahadi Abul Bashar Adamu alayhi salam. Tarehe yake hii salamu ilianza kutokea kwa Nabii Adamu alayhi salam. Alikuwa akisema assalamu alaykum, yeye na wanaye na nini. Sasa dalili yake ni hadithi hadathani Abdullah ibn Muhammad hadathana Abdul Razzaq an Ma'mar an Hamam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala khalaqa Allahu Adama wa tuluhu 60 dhira'an thumma qala idhhab fasallim ala ulaika min almalaika fastamaa ma yuhayyunaka tahiyatuka wa tahiyat dhurriyatika faqala assalamu alaykum. Nabii Adamu alayhi salam alivyoumbwa, alivyomalizika kuumbwa Nabii Adamu alayhi salam, akaambiwa nenda. Nabii Adam yasemekana hapa katika hadithi aliumbwa urefu wa dhiraa 60. Maanake alikuwa mrefu sana. Ndio maana hiki kizazi kila jinsi kinavyozaliwa, wanazuoni wanavyosema ni kwamba kinapungua ule ufupi nini, ni kila wanavyozaliwa. Sasa ndugu zangu Waislamu, kusalimia ni sunna, lakini kurejeza salamu ni faradhi. Tuzingatie hapo. Vile ukamsalimia mtu ni sunna, kule kumsalimia, kule kutoa salamu yako ukampa yeye ni sunna. Mashallah, tunajichunga na sunna hiyo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo, alikuwa tena aipenda sana kusalimia. Na Mtume akisema kwamba mbora wenu ni yule anayemwanza mwenzake Kwa salamu Mtume alikuwa akipenda, lakini kurejeza salamu sasa ni faradhi. Ni lazima mtu anapokutamkisha salamu ni lazima uweze kuirejesha. Asema raddu salam wajibun, kurejesha salamu ni lazima. Illa alaman fi salati, isipokuwa yule ambaye kwamba yupo katika swala au anakunywa maji mathalani, au anasoma Qur'ani, au ana dhikri ambazo kwamba anavuta, labda kakaa pembeni mwenyewe kuna dhikri anavuta pale, basi kurejesha kwake itakuwa ni sunna, haitokuwa ni wajibu tena. Lakini kwa wewe ambaye kwamba hunywi maji, hupo katika swala, kurejesha salamu ile ni faradhi juu yako. Sasa ndugu yangu Muislamu, unaweza pengine ukamsalimia mtu asa asiitike. Iyadhana Allahu min dhaka rajul, Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe katika mtu huyo asiitike. Ukamsalimia asipoitika, ndugu yangu Muislamu, ubora ni kuto kumrejezea tena yule, usimsalimie. Hata ni kesho ukakutana naye, ukishajua kwamba huyu nikimsalimiaga haitiki, usimsalimie, kwa sababu ina maana yule mtu madhambi anazidi kufanyaje? Kupandikizana kwake yeye. Kila unavyomsalimia harejezi, yale madhambi anazidi kufanyaje? Kupandikizana kwake yeye. Sasa ni ubora ukaacha kumsalimia, ikawa ni nini? Ni salamu kwake yeye. Ndugu zangu Waislamu, huu mlango wa salamu ni mrefu mno, ila tuweze kuuelewa. Ni lazima ukisalimia usalimie assalamu alaikum au salamu alaikum. Yule uliomsalimia ni lazima arejeze salamu. Asiporejeza pia usiende kumlazimisha, kwa sababu yule mtu vile hakurejeza salamu kapata madhambi. Kesho usimsalimie tena, mpite, kwa sababu huyu hayuko na salamu, hayuko na salamu, hataki amani, basi Mungu atampa yale anayoyataka, kwa sababu kuna mafuhumu mukhalafa, kinyume chake. Kama hutaki amani, wataka nini? Mungu akushishie dhiki, ghadhab na nini. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum min al ayati wa dhikril hakim.